Karibuni sana. Nadhani mnanifahamu, naitwa Young Dee, Young Daddy, Young Dar es Salaam. Pembeni yangu anaitwa Gambo. Ni msanii kutoka Ghana ambaye amefika Tanzania kwa mara ya kwanza, mimi nikiwa main host wake. Kikubwa kilichomleta Tanzania ni kufanya project ambayo itakutanisha West na East, kwa sababu tayari ameshafanya vizuri upande wake wa Ghana kule, na this year amechukua tuzo ya msanii bora upcoming kutoka Ghana, so that means yuko na future kubwa kule, lakini akaona isishie kule tu, atanue wigo kidogo aje upande huu, na mimi nikawa bahati ya mtu ambaye nimeweza kumhost, na so far tayari tuna project ambayo inategemea kutoka leo saa 9 kamili, video ambayo tumesha shoot tayari inaitwa Sio Simple, imefanywa kwa Mr. T Touch na director ni Mzava. So kwa upande wangu nadhani hicho ndo kikubwa ambacho kimetuleta hapa, na nilikuwa nataka nyie kama ndugu zangu waandishi wa habari tusaidiane kwenye kupush hii movement ya kuhakikisha kwamba muziki wetu hauishii tu kwenye zone ya East Africa, unatoka nje kama yeye ambavyo amekuja huku, na sisi tu support vitu vyetu vifike kule, kwa sababu akitoka safari yake akienda kule ataondoka na hii taarifa yote, ataondoka na kila kitu ambacho kimeendelea huku kukipeleka upande wa kule. So next time itakuwa ni mimi kufanya kitu kama hiki hiki tukiwa Ghana. So yo, my bad, I'm sorry, I was trying to explain it to nigga.
Yeah, I'm trying to understand that.
So anajua maneno machache kidogo ya Kiswahili kama mambo poa. Just give them a little bit.
Mambo. Asante sana.
Yeah, so technically ni
That's all I know for now. So my name is Gambo. I'm an artist from Ghana, and this is my first time in Tanzania. And I've known Young Dee for a while, and we've been communicating. And he was like, "Yo, he should have me come down and like host me over here and show me around how beautiful the country is and how beautiful the girls are." So yeah, we came to town and we did a collaboration, which is a song titled "Sio Simple." And basically, the song is about how it's not easy to make it in life. How if you have something, you should appreciate it, and how you should always strive and hustle. This is for like all the people in the streets, all the people selling stuff, small business, big businesses, no matter where you are or where you're going to, always believe in God and always know that everything is possible. So, Sio Simple.
yeah.
And it's going to be out 3 p.m. today, so everybody should look out for it. Gambo featuring Young Dee, Sio Simple out 3 p.m. And yeah.
It's about Sio Simple. Gambo featuring Young Dee inatoka leo saa 9, so make sure una follow kwenye Instagram page ya Gambo, Gambo_II, Young Dar es Salaam, as you know. So I mean, najua hamna maswali ya kiwaki, si ndio?
Ni vitu gani ambavyo Young Dee anaviangalia kabla ya kufanya collab na msanii mwingine?
Oh, kwanza kabisa energy yake, uwezo wake na jinsi ambavyo anaweza akacheza kwenye kila beat, kwa sababu mimi ni msanii ambaye kama unafuatilia mziki wangu naweza nika rap katika beat hadi ya mshiriki na nikatengeneza hit song. Kwa hiyo nikiona msanii anaweza kabadilika badilika, kwangu mimi hiyo inanifanya na muangalia kwa picha ya tofauti. Kwa hiyo ni rahisi kwangu mimi kufanya kazi na msanii wa aina hiyo. Yeah.
Naamini kwenye kila kazi, mfano msanii wewe unamwangalia msanii wa nje, mfano kama Gambo, unajua ukubwa wake, labda unafanya naye ili kwa ajili ya kupata mashabiki zake, lakini pia yeye kupata wa kwako kidesign hiyo. Kwa Gambo ni vitu gani ambavyo umeviangalia ambavyo maybe vili?
Kwanza ni msanii ambaye ni new, kwenye new generation ya kule kwao, ni msanii ambaye tayari mwaka huu amepata tuzo ya Best Upcoming Artist of the Year. So that means ana future kubwa, ana potential kubwa kwa upande wake kule. So kwa uwezo wake huo na kufanya vile, kuamua pia kuja kuchukua kuangalia upande wa pili huku, inaonyesha jinsi gani yeye afikirii tu kwenye ile zone ya pale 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 Ghana, anataka kuwa all over Africa. So that means inanipa hata moyo kuona mtu ambaye ana vision kubwa kiasi hicho kufanya naye kazi. So that means leo tunaanza kuchora history. This is the history in the making. Kuanzia leo Sio Simple itakuwa ni kitu kingine. I swear to God, I promise. Sitaki kuongea sana, nataka ngoma ikishapanda wenyewe mje kuniambia. Yeah.
Kwa nini umeamua kuita Sio Simple hiyo mziki na sio jina jingine?
Ni vibe kwa sababu ya mziki, wimbo wenyewe wakati tunautengeneza haikuwa simple kwanza, na hata jinsi ilivyokuwa inakuja ilikuwa organic, ilikuwa hatukukaa tukasema tutunge jina la wimbo Sio Simple. Tulikaa Siku kadhaa tulikuwa tumekaa zaidi ya siku 3 kutafuta ngoma gani ya kufanya pamoja, kwa sababu wote tuna nyimbo nyingi. Kuingia studio na kutengeneza wimbo ni kitu kila mtu anaweza kufanya, lakini kutengeneza nyimbo nzuri, kutengeneza like a hit, hicho ni kitu ambacho sio kila mtu anaweza kufanya. So Sio Simple ilikuja kutokana na mazingira kama hayo, haikuwa rahisi kufanya hichi ambacho tumekifanya.
Okay, Gambo, apart from working with Young Dee and Jinako, who are artists you have planned to work with here in Tanzania?
As I said, everybody, anybody that want to reach out, I'm open mind. As I said, I'm in town. I'm in town to work, and so far I've done with Young Dee, Jinako, and any other person that would want to work with me. And as I said, the song is out 3 p.m. There's going to be a challenge for the TikTokers, so go online, go dance to the song, and there's going to be cash prizes for those that can be creative with it. As the song is about how easy not life is, so they can showcase that in the challenge so that everybody could enjoy the song and also make some money on the side. Yeah, and to the girls, nakupenda.
Young Dee, kutokana na maelezo ya Gambo kwamba wewe ndio umemwalika hapa Tanzania, je, kuna msanii yoyote kutoka nje ambaye utamwalika kufanya naye kazi zaidi?
Yeah, ni sio Gambo tu, kuna watu wengi ambao watakuja hapa. Actually huu sio wa kwanza, tushakuja na King Kanja, tushakuja King Kanja kama unakumbuka, na wapo wengi pia wanakuja. Next nafikiria kuja Bobby Valentino atakuja, so many other artists watakuja hapa. Yeah.
Je, una mpango wa kufanya labda launching party ya hii nyimbo?
Yeah. Hii ngoma ndo leo hii ni kwanza ndo press release. After press release kutakuwa kuna vitu vingi, kutakuwa na TikTok challenge ambayo kuna watu watapata pesa, kutakuwa kuna appearance kadhaa kwenye clubs na sehemu nyingine nyingine za
Tonight, everybody should come to Dream City Lounge. We're going to celebrate over there.
Yeah.
Yeah, you all pull up.
Dream City Lounge. Leo tutakuwa tuna celebrate hii ngoma kwa sababu I'm pretty sure italia kila club kuanzia usiku wa leo. So tutaanzia Dream City Lounge and we take it from there.
Young Dee, ufanyaji wa lebo yako kazi ya Dream City pamoja na Black Mob Ghana uko vipi? Kuna watu wanaweza kadhani labda Young Dee tena afanye kazi na Dream City.
Dream City ni kampuni yangu mimi mwenyewe ambayo yani there's no way unaweza yani kitu changu ambacho nimekianzisha, na sio tu kwa sababu ya mziki. Dream City inafanya kazi nyingi zaidi ya mziki kama nilivyosema, tuna agency ambayo inafanya matangazo na vitu kama hivyo. Tuna Dream City Lounge ambayo ni sehemu ya kiwanja chetu cha kuchill. So hainizuii mimi kufanya kazi nyingine kwa sababu mimi kama Young Dee, Young Dee ni bidhaa nyingine ambayo inajitegemea. Lakini David ndo mwenye Dream City. So Young Dee ana mikataba, yuko huru kufanya kazi mtu yoyote ambaye anaamini kwenye talent ya mziki wa Young Dee kama Young Dee. Lakini kama David ndo pale ambapo kuna mambo haya ya ki CEO na kuwa kama hivi, umeona kama hivi nini.
Bwana Young Dee, kuna lile swala ambalo uliulizwa kuhusiana na Dogo Janja kwamba kukwambia wewe unatembea kama mfu. Una lolote la kuzungumzia kuhusiana na neno hili?
Nitamwambia nini mimi Mario bana wewe?
Kwa nini Mario? Mbona umesema Mario?
Bwana, mbona kama hii interview sio simple. Usijaribu interview ukaingiza vitu vingine vya watu ambao hata hawawezi kupitia mziki wao wakafanya vitu kama hivi mpaka mwanamke aonge. Bwana angalia vitu kama hivi. Hii ni mziki, sio unaelewa? So sio simple unajua. Maisha.